Tubariki Bwana, tuinue, na ndio sababu tumesema tuko mbele zako wakati huu tunakusujudia ukiwa kama mwema, na sisi watoto wako tumejiachilia kwako. Tuinue Bwana, tusikilize maombi haya yakapate baraka katika meza yako, nasi tukaone mkono wako e Mungu. Ni katika jina lako takatifu ambalo Mungu tunaamini kupitia kwalo na sisi tunakwenda kuokolewa na kubarikiwa pia. Ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunaomba na kuamini. Damu yako Mkombozi nena mema. Asante.
Tutalisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 12 mstari ule wa 17 hadi ule wa 21. Luka Mtakatifu 12 17 hadi 21. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Neno la Mungu linasema, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, hii ni wiki ya mavuno katika usharika wetu wa Sombetini. Tunapozungumza habari ya mavuno, tunaendelea kuzungumza habari ya kumfanyia Mungu sikukuu, na ilitambulika kama sikukuu ya vibanda, yaani sikukuu ya mavuno iliyofanywa na wana wa Israeli. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo ilikuwepo tangu enzi za wana wa Israeli, na walifanya wakaita sikukuu ya vibanda mwaka hadi mwaka, na lengo ni kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani tunapojiandaa kwa ajili ya kutoa mavuno, tunajiandaa kwa ajili ya sikukuu ya Bwana, na kila mmoja ajitathmini kwamba mimi nikiwa na sikukuu nyumbani kwangu, nikiwa na sherehe nyumbani kwangu ya mtoto wangu au ya kitu kingine chochote, huwa ninafanya maandalizi gani ya kufanya sherehe? Sasa tunapojiandaa na sherehe ya Mungu, tunajiandaa na sikukuu ya Mungu ya vibanda, sikukuu ya mavuno, kumwambia Mungu asante kwa kuwa umetubariki, ukanisaidia kwenye lile duka, ukanibariki kwenye lile duka nikaweza kupata nilichopata, ukanisaidia kwenye kile kibanda nikaweza kupata nilichopata, ukanisaidia hata shambani.
Yamkini sikuvuna sana, lakini nimevuna kiasi wako waliokosa kabisa. Ukamsaidia hata uzima na uhai, ukamwambia Mungu, leo nakufanyia sikukuu. Ni kwa namna gani umejiandaa kumfanyia Bwana sikukuu? Ndio maana tunazungumza habari ya kujiandaa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno leo tunatoa mavuno. Hatutoi mavuno kwa mazoea, hatutoi mavuno kwa kawaida. Ukitaka kuvuna kwa Mungu, toa mavuno ukilenga kumfanyia Mungu sherehe. Toa mavuno ukilenga kwamba unachompa Mungu umevuna kutoka kwake. Ukuvuna kwa nguvu zako, ukuvuna kwa uwezo wako. Anasema nanyi mtamshukuru Bwana Mungu wenu ambaye ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Baraka tulizonazo ni nguvu ya Mungu kwetu. Ni baraka tulizonazo ni neema ya Mungu kwetu. Somo tulilolisoma, huyu aliyekuwa anaandika hicho kitabu alikuwa anatuonyesha wazi maisha ya watu, na huyu mtu anaonekana kwamba alipata mazao na mavuno mengi sana shambani mwake. Badala ya kusema Mungu asante kwa kunibariki, akaanza kuisifia nafsi yake. Akasema nitavunja ghala, nitajenga zingine kubwa, nitaweka huko. Nafsi yangu tulia, ule, ushibe, ustarehe, maana una chakula cha miaka mingi. No, angesema Mungu nakushukuru kwa kuwa umenipa chakula. Akatoa sadaka, akamtolea Mungu. Nafsi yake ingekula kilichobaki, ingestarehe, na mwaka unaofuata angevuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kilichotokea. Kilichotokea baada ya kuto kumjali Mungu. Mungu anapendezwa siku zote na moyo wa shukrani. Mungu anatazama moyo. Kile ulichodhamiria ndani yako ndicho Mungu anakitazama. Watu wengi wanafikiri Mungu anatazama uwezo wa hela alionayo mtu. Mungu hela ni za kwake, hahitaji hela. Anahitaji moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji moyo wa shukrani. Kwa hiyo anachotazama nini umedhamiria kwenye nafsi yako, nini umedhamiria kwenye moyo wako. Baada ya kukubariki nini kinafuata? Kwa hiyo anakunyima baraka. Kwa nini? Akikubariki kinachofuata ni majivuno. Huyu mtu alijivuna, akaiambia nafsi yake tulia, ule ushibe. Aliona kana kwamba yeye ndio alikuwa na uwezo wa kutafuta. Alisahau kwamba Mungu ndiye aliyemwezesha. Mungu ndiye anayenyesha mvua. Mungu ndiye anayeruhusu mvua. Mungu ndiye anayeruhusu mbegu kukua. Mungu ndiye anayeruhusu kila kitu. Na Mungu ndiye anayeruhusu uwe na uhai, ubaki ule ulichopanda. Haleluya. Kwa hiyo alisahau. Kwa watu wa Mungu msijisahau. Ukisahau adui atajifurahisha. Anasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii wanaitaka nafsi yako. Leo hii wanaitaka nafsi yako. Hivyo ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ni kwa nini alimwambia vitakuwa kwa vya nani, wakati tunajua kabisa huku duniani tunapoondoka tumeacha hazina ya familia, na kama tumeacha hazina ya familia basi vingekuwa vya familia. Lakini anamwambia hivyo ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Maana yake hata familia haitafaidi. Kwa nini? Kwa kuwa havina baraka, havina ulinzi, vitasambaratika, vitaisha vyote. Familia itakuwa haina maana wala haitavipata. Ndio pale unaanza kusema, oh, tunatafuta mali za nini? Mbona tukifa watoto wanauza? Mbona tukifa watoto wanakuwa walevi? Mbona tukifa wanaanza kugombana? Havina ulinzi. Kwa hiyo tunapoangalia tunafanya nini katika sherehe ya Mungu, tujitathmini sisi wenyewe, tusije tukafanya kama alivyofanya huyu. Akafikiri vile alivyo navyo ni vya Mungu, ni vya kwake, akasahau kwamba ni vya Mungu. Uhai tu tulio nao unatosha kumwambia Mungu asante. Pumzi tu tulio nayo inatosha kumwambia Mungu asante. Kuwa tu na uwezo wa kuona na kuongea na kufanya kazi, unapaswa kumwambia Mungu asante. Kwa sababu ungekuwa umelala pale kitandani Unahudumiwa, hela ingetumika nyingi, lakini pia huwezi kufanya chochote. Huwezi kula hiyo hela, huwezi kufaidi, huwezi kuongea, huwezi kufanya chochote. Iko neema ya Mungu katika maisha yetu kutuacha tuwe hai ili pia tumuonyeshe mioyo ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa mavuno mara moja kwa mwaka. Mwaka huu tumesahau hata mavuno madogo. Sasa tunafanya kwa pamoja, madogo na makubwa. Tunamfanyia Mungu sherehe. Sasa kabla hujaja kutoa hiyo sadaka ya mavuno, unapaswa kujitathmini. Hivi ninaenda kufanyia Mungu sherehe, nimejiandaa kwa namna gani? Leo hii mimi ninamuomba Mungu sherehe. Mwinjilisti wetu hapa anaoa, si ndio? Ndio ndoa yake Jumamosi hivyo. Amejiandaa, ana vikao, anaomba hela, anatafuta, anaandaa sherehe, watu wakale, wanywe, wacheze, wafurahi, waondoke. Hey. Sasa tunafanya sherehe ya Mungu ambayo unahitaji Mungu akupe hiyo baraka ya mtoto, amlinde, amtunze, afanyike kuwa baraka kwako. Unahitaji Mungu akupe chakula cha kutunza familia. Unahitaji Mungu akuwezeshe fanye matukio ya jamii. Unahitaji Mungu alinde afya yako. Unahitaji Mungu akupe nguvu. Unahitaji Mungu akupe hiki na hiki. Hiyo sherehe ya Mungu tumejiandaa vipi? Haleluya. Na ndio maana kuna siku moja niliwarushia pia, kuna watu wameanza kuelewa, watu wa Moshi kule kaskazini, ukienda siku ya mavuno hapa hivi hakuenei. Mwenye nondo analeta, mwenye simenti analeta, mwenye kuku, mwenye ndizi, mwenye bata, mwenye nguo, kila mtu kwenye sehemu yake aliko Mungu alikompa kazi anakuja, kumejaa mpaka juu. Wanajua leo ni sikukuu ya Mungu. Ukiona una hela, yani ni sikukuu, ni shangwe, ni furaha. Tunaenda kwenye sherehe, tunapeperusha. Si ndio? Lakini kwa Mungu tunajiandaa vipi kufanya sherehe? Haleluya. Tunajiandaje kufanyia Mungu sherehe? Kwa sababu nategemea leo niko Burka, naona mavuno, nione watu wanakuja na ndirimo na vigelegele na tarumbeta na vitu na mizigo, tunamfanyia Mungu sherehe ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Ili malaika mbinguni washangilie kwa ajili yetu. Malaika mbinguni wache watutumie, waseme hakika tumemwona Mungu wa Burka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukatoa na tukafanya sherehe ya Mungu tunapoteza. Mungu anampenda mtu ambaye anampa nafasi ya kwanza katika moyo wake. Huyu ndio mtu ambaye Mungu anampenda. Ukiendelea kusoma mstari wa 22 hadi wa 34 kwenye kitabu cha Luka 12, mstari ule wa 22 hadi ule wa 34, kuna kitu utakipata hapo. Anasema hivi, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo ninawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchana, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Mungu anamdhamini mwanadamu, na ndio maana alimpa utofauti na mnyama, alimpa ufahamu wa kutambua mema na mabaya, ufahamu wa kujitambua, lakini wanyama hawana. Kwa hiyo kama Mungu ametupa kitu cha ziada, sisi ni zaidi ya wanyama. Anasema maisha ni zaidi ya kula na kunywa. Ni kwa nini anasema maisha ni zaidi ya kula na kunywa? Anaona watu wanahangaikia kula na kunywa na kuvaa. Hata huyu mtu ukimuuliza, ulipoiambia nafsi yako tulia, ule, ushibe, ustarehe, ulilenga nini? Atakutajia vitu vya dunia. Atasema nitakula vizuri, nitakuwa natoka nakaa na marafiki zangu, nitavaa vizuri, nitabadilisha magari, nitafanya hivi. Lakini maisha ni zaidi ya hayo. Uhai ni zaidi ya kula.
Uhai tulio nao ni zaidi ya kula, na ndio maana Mungu angeweka kuonga kifo, watu wangefanya kazi ili waonge kifo, wakae miaka 900. Sasa kuonga kifo haipo, bali unatakiwa ufanye vizuri ili Mungu afurahishe na haya maisha mafupi aliyotupa tuweze kuendelea kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kumuona Mungu na ulinzi wake katika maisha yetu. Anaendelea mstari wa 25 anasema, na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni yupi anayeweza kujiongeza hata mkono mmoja? Hakuna. Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Mungu yuko tayari kutuinua. Mungu yuko tayari kutupigania. Mungu yuko tayari kutupa maisha marefu mazuri yenye amani, yenye utulivu. Tunakosa utulivu, amani na maisha mazuri kwa sababu tunahangaikia maisha yetu, tunamsahau Mungu katika mioyo yetu. Ila tukimpa Mungu nafasi ya kwanza katika mioyo yetu, yale mengine Mungu atayafanya bila hata sisi kujua yameenda kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo ambalo Mungu anatamani tulijue. Mstari ule wa 26 anasema, basi ikiwa hamwezi hata kuongeza mkono mdogo, kuongeza lililo dogo, kwa nini mnasumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini. Lakini mstari wa 28 anasema, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Mungu anatuonyesha tunachokikosa sisi ni imani, ya kwamba tukimtumikia Mungu kwa moyo, Mungu atafanya ya kwetu. Sasa tunakosa imani, tunaona kwamba tukiwazia maisha yetu 100% tukaacha kuwaza ya Mungu, pengine ndio tunafanikiwa. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Ndio maana nasema mawazo yenu sio mawazo yangu na mawazo yangu sio mawazo yenu. Yeye ni zaidi ya vile tunavyowaza, wala hakuna ulinganifu wa namna yoyote. Kwa hiyo kama yeye anawaza zaidi yetu na hakuna ulinganifu wowote, huwezi kusema hata ni mara kadhaa, hakuna ulinganifu wowote wa kulinganisha hatua za Mungu na hatua za mwanadamu. Basi tukiwa na imani iliyo hai, Mungu aweza kufanya mambo mema katika maisha yetu hata bila sisi kuumiza akili zetu. Watu wengi siku hizi wanalia maumivu ya watoto. Watoto wanaumiza wazazi. Wazazi walio uchungu wanapata presha na sukari kwa sababu watoto hawawasikii. Watoto wamewadharau. Watoto wanafanya mambo yasiyofaa. Mzazi akimwambia acha, badilika, nenda mwenendo huu. Hivi hata tunapotafuta tujue tuna msimamizi wa nyumba, mtoto haelewi, anaenda zake kwenye banki, anakuja anafanya anayotaka, wazazi wanaumia. Lakini tusingekuwa tunahangaika na watoto na kuumia nafsi zetu kama tungefanya yale ya Mungu, alafu tukamwambia Mungu, mtoto huyu ulinipa, nimemkabidhi madhabahuni kama alivyokuwa anafanya Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka mara kwa mara kwa majina ya watoto wake, akimwambia Mungu, yamkini mtoto wangu amekutenda dhambi ikawa laana kwa familia. Yamkini, maana yake hana uhakika kama huyo mtoto ametenda dhambi, lakini kwa kuwa anaweza akafanya, mzazi asiyoliona. Binti yako akiwa shuleni akitoa mimba, unajua. Kijana wako akiwa chuoni akatoa hela akamtoa binti wa mtu mimba, unajua. Maasi yoyote yanayofanyika huko duniani inawezekana usijue, Mungu akajua. Kwa hiyo wewe unapoenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba na kumwambia Mungu na kutolea sadaka hii, yamkini iko roho ya majuto kwa mtoto wangu nisiyoijua, wewe unaijua, na mkabidhi kwako mara kwa mara. Mungu anatenda jambo jipya kwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anasubiri tuachilie mioyo yetu kwake, yeye atende jambo jipya kwetu.
Wazi sana ya Mungu. Kwa hiyo tunapowaza sana ya kwetu, adui anashikilia hapo, unateseka, unaumia, unalia, unashikwa na pressure, mtoto yuko vile vile. Unahangaika, yuko vile vile. Kwa nini? Kwa kuwa unajisumbua wewe, lakini ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Hata kilichokosekana hapo, anasema enyi wenye imani hapa, ni ile imani tu kwamba mimi nina uhakika 100% mtoto huyu ni wa Mungu, na nikimwacha kwa Mungu, Mungu atashughulika naye, atambadilisha, atakuwa mtoto mwema, atakuwa mtoto mtii, atakuwa mwenye baraka, atakuwa na hekima ya Mungu. Imani hiyo ndio tulio. Kwa hiyo tunaanza kuhangaika sisi wenyewe, tunajisumbua sisi wenyewe. Yeremia mlango ule wa 5 mstari ule wa 22 hadi ule wa 24. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa 5 mstari ule wa 22 hadi ule wa 24. Yako maneno ambayo Mungu anayasema pale ya muhimu sana katika maisha yetu. Na tukiweza kusikiliza sauti iliyoko kwenye neno la Mungu, maana Mungu anasema na sisi kwa kupitia neno kama sauti yake. Tukifanikiwa kuisikiliza sauti ya Mungu na kuifuata, wapendwa, tutafata mambo mengi sana. Yeremia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: Je, hamniogopi mimi? Asema Bwana, hamtatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kuupita? Mawimbi yake yajapoumuka umuka hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma sana hayawezi kuupita. Mstari wa 23. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao. Mstari wa 24. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Anasema hawa watu hawasemi mioyoni mwao, tumche Bwana ambaye alituletea mvua za vuli na mvua za masika na kutuwekea juma ya mavuno iliyoamriwa. Sasa anazungumza habari ya ukaidi, ya kutokutii, alafu anamalizia kwenye juma ya mavuno iliyoamriwa. Anazungumza habari ya watu kulisikia neno lake, lakini hawaogopi, hawatetemeki, hawahofu, haligusi moyo, haligusi nafsi. Lakini hata ile juma ya mavuno iliyoamriwa wanakuja kikawaida kawaida. Anasema hawa watu hawaogopi, asema Bwana. Sasa sijui sisi tumejiandaje, sijui tunakujaje kwa Mungu kwa ajili ya sherehe ya mavuno. Sijui inatakiwa vigelegele, inatakiwa utoe zaidi ya vile ambavyo ulitarajia kutoa. Ujue ni Mungu unamfanyia sherehe. Inatakiwa ufunguke, umwambie Mungu, hakika nimegusa kama vile ambavyo ulitaka, naamini, maana hata moyo wangu unashuhudia. Uliwahi kutoa sadaka ikakuuma? Mimi niliwahi kutoa ikaniuma. Unajua ilikuwaje? Niliahidi hela. Kama kawaida yangu huwa sipendi nishiriki harambee nisitoe. Nikaahidi. Nimeshaahidi hela 1,000,000 pale Kirika. Nimeahidi na mtaa mwingine na mtaa mwingine. Harambee imefika, sina hela. Sijapata. Nafanya nini? Na mimi nawaambia watu, nadhiri ni kitu kibaya. Tena Biblia inasema usikawie kuondoa nadhiri ulioweka. Nashangaa kuna watu hapa wanaweka nadhiri hawaitengui. Kuna mtu anatamka mimi nitafanya hivi, hafanyi. Kuna mtu anasema shilingi 1000 kwa mchungaji, alafu ile hela alipi. Alafu mchungaji anaenda kula. Ile laana impigi mchungaji, wewe umemnunulia, wewe uliyetamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikaenda nikakopa hela ya kurudisha na riba. Nikatoa. Ile hela ilikuwa inauma kwa sababu unalipa na riba. Yaani unalipa na riba, kwa hiyo unawazia deni.
Ila ile ni sadaka inayogusa moyo. Lakini baada ya kulipa ile na riba na kumaliza, Mungu alifanya jambo la ajabu sana ambalo hata mimi sikuwa nalitarajia. Alibadilisha maisha yangu automatically mpaka leo. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya kitu cha ajabu usichokitegemea. Unapofanya kitu cha kugusa moyo wako, kinagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uliwahi kuwaza kufanya kitu ambacho kinaumiza moyo wako. Kikigusa moyo wako, hicho ndicho kinachogusa Mungu. Ile sadaka inayoshindana na nafsi inakwambia no, hii sadaka ni nyingi sana. Mungu amekubariki, umepata kazi, ni injinia, umepokea milioni 10, unaona kwamba nikitoa milioni fungu la 10 napungukiwa. Hiyo ndio Mungu anaitaka. Hata ukitoa laki, laki mbili, laki tatu bado Mungu ataipokea, japo umetoa laki tatu ni hela. Aliyepokea ataona ni nyingi, atapiga magoti, ataomba, atashukuru kwa ajili yako, lakini Mungu hataiona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni tofauti sana na mwanadamu. Ile ambayo imeshindana, umeenda tena Mungu akakubariki akafungua milango, huyo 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 kapiga milioni 20, milioni 2, fungu la 10, unapata shida. Wakati Biblia inasema kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwaga baraka. Amejaribu tu kukubariki pa, angalia kama hilo fungu la 10 litakuja kwenye nyumba yake, nyumba yake iwe na chakula cha kushiba. Maana yake hata hapa Burka ninavyoongea sasa hivi, watu wote wakaamua leo tutatoa fungu la 10 sawa sawa bila kuiba hata senti, hatutalia mapato ya usharika. Bwana Yesu asifiwe. Maana watumishi watakuwa na chakula cha kushiba na nyumba ya Mungu itakuwa na baraka nyingi. Lakini kwa vyovyote vile inatolewa isiyo kamili. Inatolewa lakini nyingine inaliwa. Yaani inaliwa wapi? Wewe mwenyewe. Yaani ukipokea mshahara umeshapangia bajeti. Lakini kwa Mungu haitakiwi hivyo. Ukipiga stop ya duka umeshaandika vitu vya kununua, lakini hujatoa ya Mungu. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike wapendwa, tutamuona Mungu kwa hali ya juu sana. Isaya 18:4. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 18 mstari ule wa 4. Isaya 18:4. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 4. Maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno. Yaani Mungu mwenyewe anasema yeye ataangalia kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno. Kwa hiyo tunapojiandaa kufanya hii sikukuu ya Mungu, wapendwa wangu, mjue jicho la Mungu linatuangalia. Linatujua tangu mioyoni. Linatujua tulichovuna tangu Januari mpaka tunapoongea habari ya mavuno. Linaona na linatutazama. Kitabu cha Kutoka 34:22. Kutoka 34:22. Neno la Mungu linasema hivi. Kutoka 34:22. Nawe utaitunza sikukuu ya majuma, ambayo ni sikukuu ya mavuno, utaitunza. Nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Hii ni sikukuu ambayo ni agizo la Mungu tuitunze na tuifanye kuwa sikukuu wakati wa mavuno na wakati wa kukusanya vitu kwa mwaka wetu, kwa sisi kwa mwaka wetu wa mavuno Tunafanya mwezi wa 10. Kwa hiyo Mungu anatusubiri tufanyie sikukuu ya majuma, lakini sikukuu ya makusanyo. Na ndio maana nikasema tunategemea hapa leo pajae, hakuna hapa namna ya kupita, maana Mungu anatutegemea tumfanyie sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Amos ule mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Amos ule mlango wa 4 mstari ule wa 7 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, tena nimeizuia mvua msiipate, ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya miji mingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu nyingine isiyopata mvua, na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Hapa nataka tujifunze nini? Ya kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuruhusu mvua inyeshe au mvua isinyeshe. Tuzungumza habari ya mvua kwenye Biblia, ni mafuriko ya baraka katika sehemu mbalimbali za kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya mafuriko ya baraka katika sehemu mbalimbali za kazi, zikiwemo kazi za kilimo, kazi za mifugo, kazi za biashara mbalimbali na kazi zingine za halali. Haya mafuriko ya mvua ambayo Mungu anaweza kuiachia, anatuonyesha wazi kabisa yeye anaruhusu na yeye anazuia. Anaruhusu na kuzuia kwa sababu gani? Kwa sababu anategemea sisi tukishapata ile mvua na mavuno, basi tukusanye kwa furaha na tuweze kurudisha katika nyumba yake kwa furaha, na yeye aendelee kutubariki tena. Mstari wa 8 anasema, basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuendelea mji mwingine wapate maji, wapate kunywa maji, wasipate ya kutosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Kumbe Mungu aliwanyima mvua ili wamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ambapo hatujui Mungu anaweza akazuia baraka fulani kwako, ukaanza kusema biashara imeyumba, ukaanza kusema uchumi ni mbaya, ukaanza kusema mapato ni mabaya. Kumbe Mungu ana lengo la kukuvuta kwake umrudie. Kwa hiyo ukiona vile unatakiwa ujitathmini, ni wapi ambapo sijafanya vizuri, ni wapi ambapo sijamfanyia Mungu vizuri, ni wapi ambapo nimemwacha Mungu, halafu umrudie Mungu. Kuna mtu mmoja alinipigia simu wakati fulani, anatoka usharika wa Ruvuremiti. Baada ya sisi kufanya kongamano kule la maombi tukarudi, akaniambia mchungaji, tulipita kwenye biashara zake pia tukafanya maombi. Akaniambia mchungaji, napata shida kitu kimoja. Nikamwambia shida gani? Akaniambia mimi nilikuwa mtoaji mzuri sana wa fungu la 10. Nilikuwa nazingatia kila siku ya fungu la 10 au kila wakati ninapopata kutoa fungu la 10. Nisipotoa moyo wangu unakosa amani, moyo wangu unakosa furaha. Na nilipokuwa natoa ndipo ambapo niliendelea kufungua na biashara nyingine na nyingine. Akaniambia mchungaji, ulipita ukaziona. Nikamwambia sawa, shida ni nini? Akasema lakini kwa miaka mitatu miwili iliyopita kuna hali fulani imetokea ghafla, sitoi tena fungu la 10. Na baada ya hapo ndipo ambapo unakuta misukosuko inaanza kutokea, kuyumba kunaanza kutokea. Nikamwambia kwa nini utoi? Ananiambia sijui, najikuta tu nimechukua mauzo, nimenunua vitu, basi sijui. Hiyo ni roho ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya zuio, ni roho ya zuio usiweze kupata baraka za Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kurudi kwa Mungu, kuangalia ni wapi ulikokosa. Nilimwambia rudi kwa Mungu, tubu, rudi, tubu, lia na Mungu, anza upya. Haleluya. Kwa Mungu wakati mwingine kumbe anaacha kutunyeshea mvua ili turudi, lakini anasema hawakunirudia, hawakunirudia. Tukamalizia wapenda, maana naenda uimbaji. Tamalizia na vitabu viwili. Tusome Luka 20:10 hadi 16. Luka 20:10 hadi 16. Luka 20:10 hadi 16.
Neno la Mungu linasema hivi: na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Akamtuma na watatu, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje? Atakuja na kuangamiza wakulima wale, na ile shamba la mizabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitukie haya. Tunapozungumza habari ya shamba, tunazungumza habari ya Bwana Yesu. Na kama tunazungumza habari ya Bwana Yesu, na Yesu mwenyewe anatuma watendakazi katika shamba lake la mizabibu. Watendakazi wanaotumwa katika shamba lake la mizabibu ni watumishi. Kwa hiyo watumishi wanapokuja wakisema, halafu watu wasipowasikiliza wakawatupa nje, wakawarudisha mikono mitupu, wakaacha kutenda ambalo Mungu amefanya, hilo linalokuja ni hilo ambalo anasema atakuja, atawaangamiza na atawanyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo yeye alitamani kwamba wanapoenda wasikilizwe, watunzwe, ili wale walioko shambani wapokee baraka, waendelee kulima na kuvuna. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17 mstari wa 8 na ule wa 16, tutaishia hapo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 8 hadi ule wa 16. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari ule wa 8 na kuendelea. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nikaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na ya mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Ile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia jaribu la utoaji linavyokuja. Huyu Eliya Mungu anasema naye, anaambia nenda mji wa Sarepta, utamkuta mama mjane atakutuza. Lakini huyu mama mjane hana taarifa yoyote ambayo Mungu ameongea naye. Halafu huyu mama mjane hana kitu kwenye nyumba yake, amefika mahali pa kukata tamaa. Anajua kabisa naenda kufa.
Hana mwelekeo, hana namna kabisa. Alafu anakuja mtumishi anamwambia, naomba unipe mkate. Anamjibu anamwambia, sina mkate na Mungu anajua sina. Ninaunga kozi moja tu, nataka nipike nile na mwanangu, tuishie hapo tukafe, sina namna nyingine. Lakini mtumishi yule anamwambia, wewe nenda kafanye kama unavyotaka kufanya ili upike ule ufe na mtoto wako, lakini nifanyie mimi kwanza mkate nile. Wewe ungefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ungemwambia ondoka, maana wewe hujali. Wewe ni mtumishi gani usingeonea huruma wahitaji? Ningetegemea wewe mtumishi ungenitia moyo, lakini unaniambia nikufanyie wewe alafu nikafanye kama nilivyotaka nikafe. Lakini angalia mama wa Sarepta alimwambia sawa, akaenda akamtengenezea mkate, alafu akafanya vile alivyoambiwa. Mungu anarudisha majibu hapo hapo. Akaendelea kula na kunywa siku zote. Baraka za Mungu zinakuja hivyo. Mungu anatazama utii, Mungu anatazama moyo, Mungu anatazama namna gani unalipokea neno lake. Anapitishia kwenye vinywa vya watumishi, anapitisha kwa njia ya maono, anapitisha kwa njia ya ndoto, anapitisha kwa sauti ya neno lake. Sasa anasikiliza mpokeaji anafanya nini ili aachilie baraka kwa ule mpokeaji. Na Mungu atusaidie wapendwa, ili tukapate kufanya sherehe ya Mungu yenye baraka na yenye manufaa katika maisha yetu. Amen. Tukaombe. Hayatakuwa ya bure ya maneno ya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamesimama mbele yako, wana sadaka mbalimbali wanazokutolea leo. Wako wenye mafungu ya 10, wako wenye shukrani kwa kuwalinda kwa wiki nzima tangu Jumapili iliyopita hata Jumapili hii. Bwana Yesu, hujawapungukia, umewatunza, umewaepusha na ajali. Wako waliokatiza barabara wakapata ajali na wamekufa, na hata tumewazika, lakini sisi umetulinda Bwana. Wako waliougua wamelala vitandani wameparalaizi, lakini sisi tulipougua ulituponya. Wako ambao wamekata tamaa kabisa, wameshindwa hata kunyanyuka, lakini sisi umetuganga Bwana. Leo tuko mbele zako, tunaleta mioyo ya shukrani na tunakutolea sadaka ya shukrani ya mioyo yetu, tukisema asante kwa ulinzi wa wiki nzima. Uendelee kutulinda tena kwa wiki nyingine. Pokea sadaka za watoto wako, pokea mioyo ya watoto wako, pokea shukrani ya watoto wako. Wako wanaotoa mavuno ambao Mungu ni makusanyo ya Januari mpaka mwezi huu katika sehemu mbalimbali ulizotupa kufanya kazi. Na Mungu, ninaendelea kuachilia mikononi mwako Bwana. Ninakuomba Bwana Yesu ukapokee sadaka hizo kwa namna ya ajabu kabisa. Usiwache, usiwapungukie Bwana. Oh, wakaendelee kuona mkono wako wa baraka, wakaendelee kuona mkono wako wa heri, wakaendelee kuona mkono wako haujawapungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heshima, utukufu, adhima ni kwako. Nguvu ya uweza ni kwako Bwana. Inakataa roho za magonjwa juu yao, inakataa magonjwa ya kurithi, inakataa magonjwa ya ukoo, inakataa magonjwa ya kunenewa, inakataa magonjwa ya kutupiwa, inakataa magonjwa ya hali ya hewa, inakataa kila roho ya mateso, roho za presha, roho za sukari, roho za kesa za kizazi, uvimbe wa kila namna. Nakataa kila roho ya uzio na kuzuia biashara zao, nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Na wafunika mikononi mwako e Bwana, nikiomba ulinzi wa damu yako takatifu, uwalinde, uwahifadhi katika neema yako. Ulisema e Bwana, malango ya watoto yako yatakuwa wazi daima. Pita kwenye maeneo ya Ulinzi wako uambatane pamoja nao kwa wiki nzima, amani yako iambatane pamoja nao kwa wiki nzima. Heshima, utukufu, adhima ni kwako Mungu. Tumeomba na kuamini,